Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tunaambiwa Simba kama mbona washaanza kutia uoga hivi kuelekea mechi ya Tanzania Prisons. Bwana, ni kwamba uongozi wa Simba umesema kuwa mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons kesho sio mwepesi kutokana na uimara wa wapinzani wao hao ambao kwa sasa wanatumia uwanja wa Nelson Mandela Rukwa. Kama ndo mara ya kwanza kabisa, ni kuombe tu huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu, igusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Kwamba Simba ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu bara wana kibarua cha kusaka pointi 3 mbele ya Tanzania Prisons kesho, ikiwa ni mchezo wao wa sita ndani ya ligi. Ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema kuwa sio kazi nyepesi kupata ushindi mbele ya Tanzania Prisons kutokana na uimara wa kikosi hicho. Nukuu, anasema mchezo wetu wa Oktoba 22 kesho ni dhidi ya Tanzania Prisons sio mwepesi, kwani tunakutana na timu ngumu na yenye wachezaji wapambanaji muda wote. Unajua timu za kijeshi zenyewe muda wote zinakuwa fiti na hapo unaweza kujua Simba tutakwenda kukutana na timu ambayo ni ngumu. Kwa kuwa sisi ni mabingwa watetezi, basi lazima tuingie tukibingwa na tucheze tukiwa ni mabingwa watetezi namna hiyo. Lakini mashabiki wetu watupe sapoti ili timu ipate matokeo mazuri, kwani tunahitaji ushindi kwenye mchezo wa mwisho. Lakini pia kumbuka Simba iliweza kushinda mabao 3-0 dhidi ya JKT Tanzania na Tanzania Prisons ambao wenyewe walilazimisha sare bao 1-1 dhidi ya JKT Tanzania. Lakini sasa jana kulikuwa na michezo mbalimbali ikiwemo Tanzania, lakini pia klabu bingwa na michezo mingi mingi. Kama Talent Online TV tukasema lazima tukusogezee zote, huenda ikawa umekosa kutazama matokeo, basi haya ndo yale ama ni matokeo ya michezo yote iliyochezwa jana. Naam, twende hivi. Ni kwamba ulimwengu wa michezo jana ulikuwa busy kushuhudia mechi mbalimbali kwa timu zao zikikutana na kumenyana vikali. Sasa bongo la ligi kuu bara linaendelea na Ulaya mambo yazidi kupamba moto. Haya hapa ni matokeo ya mechi za jana Oktoba 20. Ni kwamba kwa upande wa Tanzania Premier League Ihefu dhidi ya Azam FC, mchezo huu ulikamilika kwa Azam kushinda mabao 2-0. Lakini Ruvu Shooting dhidi ya Kinondoni FC ni kwamba mchezo huu ulikamilika kwa suluhu goli 1-1. Kagera Sugar dhidi ya Dodoma Jiji FC, mchezo huu ulikamilika kwa suluhu ya 0-0. Mwadui FC lakini pia na Mbeya City, Mbeya City alipoteza kwa kufungwa magoli 2-1 na hivyo siku ikakamilika kwa hapa Bongo. UEFA Champions League mambo yalikuwa kama ifuatavyo, ni kwamba Chelsea dhidi ya Sevilla, mchezo huu ulikamilika kwa 0-0. Rennes dhidi ya AFC Krasnodar, namna hiyo. Mchezo huu ulikuwa ni suluhu ya 1-1. Zenit St Petersburg dhidi ya Club Brugge, ngoma hii ilitoka 2 kwa Brugge kushinda 2-1. Lakini Lazio dhidi ya Borussia Dortmund, Lazio alishinda goli 3-1. Dynamo Kiev 0. Juventus alishinda mabao 2. Barcelona alishinda 5. Fenerbahce alipigwa 5-1 dhidi ya Barcelona. Paris Saint-Germain akapoteza dhidi ya Manchester United. RasenBallsport Leipzig akashinda magoli 2-0 dhidi ya Istanbul Basaksehir. Lakini England Sky Bet Champions ni kwamba Bristol City alifunga bao 1-0 dhidi ya Middlesbrough. Lakini pia Coventry City akasuluhu dhidi ya Swansea City. Huddersfield Town akashinda goli 1 dhidi ya Derby County. Millwall akashinda 2 dhidi ya Luton Town. Norwich City akashinda bao 1 dhidi ya Birmingham City. Nottingham Forest akasuluhu dhidi ya Rotherham United bao 1-1. Reading akashinda bao 1-0 dhidi ya Wycombe Wanderers. Africa Confederation Cup Playoff namna hiyo. Hadi mpira unakamilika. Primates FC ama Pyramid Primate FC dhidi ya Horoya C, mambo yalikuwa ni 2-0, Primate akishinda. Lakini Netherland Airset Devices ni kwamba ni Jong PSV alisuluhu dhidi ya NEC Nijmegen. NAC Breda akapigwa mabao 4-0 dhidi ya Cambuur. Top Oss alishinda mabao 2-0 dhidi ya FC Den Bosch, lakini Portugal Sego Ligi huku ni kule Ureno kule Portugal Segunda Ligi panawe. Chaves alipigwa mabao 2-0 dhidi ya Oliveirense. Lakini pia Take ligi ya Take kule Take ligi First League nako kuna michezo iliendelea kule, sawa. Namna hiyo. Lakini kwa upande wa mchezo wa Manchester United pia Ole Gunnar Solskjaer ambaye ni kocha mkuu wa Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer alisema kuwa walistahili ushindi usiku wa kuamkia leo mbele ya PSG kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya wakati wakibamiza mabao 2-1. Mchezo huo uliochezwa uwanja wa Paris Saint-Germain ama Paris des Paris, jumla alifungwa mabao 3, yote alifungwa na wachezaji wa timu ya Manchester United. Bruno Fernandes alianza kufunga bao la kwanza dakika 23 kwa mkwaju wa penalty likisawazishwa na Antonio Martial aliyejifunga dakika ya 55, na nyota wa mchezo huo Marcus Rashford alifunga bao la ushindi dakika 87. Solskjaer ambaye alianzisha kikosi chake bila nahodha Harry Maguire alimweka pia bench kiungo Paul Pogba amesema kuwa anahisi vizuri kwa timu yake kushinda na wanastahili kupata ushindi huo. Anasema najihisi vizuri na nina furaha kwa timu kushinda. Wachezaji wote walitambua kwamba wana kazi ngumu ya kufanya na hawajaniangusha, wanastahili pongezi katika hilo. Ole Gunnar Solskjaer huyo ambaye ni kocha wa Manchester United anakuambia timu yake ilistahili kushinda kwani kikosi cha kwanza alichokianzisha kimempa pointi 3 muhimu. Lakini wengi walitarajia huenda ikawa Edinson Cavani ambaye amesajiliwa hivi karibuni katika dirisha hilo lilofungwa juzi, huenda ikawa naye akianza, lakini inaonekana hata kwenye kikosi ambacho kilisafiri kufanikiwa kutua pale. Sasa huenda ikawa katika michezo ya Premium hata tukamwona next week kule. Kumbuka ligi itakuwa inaendelea, kitu kama hicho. Sawa. Ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia mmetana notification. Kuombe tu kwa moyo mkunjufu, kama ndo mara ya kwanza huenda ikawa unapita pita YouTube na ukakutana na link hii hapa, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unazipata. Niseme tu sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi.